Mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mwalimu Yanga baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs. Mchezo ambao Young Africans ameondoka na ushindi, sio tu ushindi, na kuchukua kombe la Toyota kwa mwaka 2024. Tupo na Mwalimu Yanga baada ya mchezo, atuambie nini ambacho amekiona teacher. Umeona eh? Tuambie kwanza ulipokea matokeo?
Kwanza matokeo yako mazuri na tulifanya interview juzi, nilikwambia hakuna mtu mwenye kazi nzito duniani sasa hivi kama kocha Nabi.
Ndio.
Na niwaambie wa Tanzania, Nabi anaenda kukutana mzigo mzito zaidi kuliko binadamu yoyote. Yanga ambayo ishatengeneza chemistry yenye Duke Abuya, yenye Max Nzengeli, yenye Dube, yenye Stephane Aziz Ki. Nyuma ya ukuta wao wa watu wanne kuna mwamba, kuna mtu aitwa Khalid Aucho. Nikakwambia kwa Yanga hii kwa jinsi ilivyo duniani sasa hivi hakuna timu ambayo itaweza kusumbua. Sasa baada ya kuambia hivyo nikakwambia tena Baraka mdogo wangu, nikakwambia ili ujue timu yako ipo katika hali gani ni lazima ukutane na Yanga. Mimi Yanga na timu au unaweza kusema Yanga ni kama TBS ya Afrika. Ili ujue udhaifu wa timu yako ni lazima ukutane na Yanga Afrika ndio utajua madhaifu ya timu yako. Mamelodi walikutana na Yanga Afrika wakajua madhaifu yao. Mamelodi wakafukuza wachezaji 7, makocha wawili. Simba Sports Club
Akiwemo kocha mkuu Rulani Mokwena.
amefukuzwa kwa ajili ya Yanga Sports Club. Vile vile Robertinho ashaye kusema katika nchi, Robertinho hajawahi kufungwa na Yanga. Lakini nakwambia kwa maarifa ya Gamondi na kipara chake cha Gamondi, huyu mwanangu anaenda kufukuzwa. Akafukuzwa Robertinho baada ya chuma 5-1. Au shasahau?
Ndio.
Baadaye akaja Benchika akasema huyu amechukua Super Cup, huyu amechukua kombe la shirikisho barani Afrika, akiwepo na Usma. Lakini nikakwambia Benchika hawezi kuwa kocha bora zaidi ya Gamondi. Watakutana kwenye dabi. Baada ya dabi Benchika akafukuzwa. Baada ya kufunga goli 2-1, Benchika akafukuzwa na akasema wachezaji wa Simba wafundishiki.
Ndio.
Hii leo imethibitika kwa Yanga ndio timu bora katika Afrika Kusini. Lakini vile vile Baraka ndio kukumbusha na Watanzania. Tumecheza na Kaizer Chiefs kwa sababu kama Watanzania tulikuwa tuna deni. Simba Sports Club wacheza na Kaizer Chiefs walipigwa bao 4. Na sisi leo Kaizer Chiefs tunapiga bao 4. Kwa deni la Simba tumewalipia sisi. Kwa mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wanachama wa Simba kokote duniani, mshukuru ushindi wa Yanga kwa sababu Yanga amefuta machozi na dhambi zote ambazo mliziacha Afrika Kusini. Baada ya Kaizer Chiefs kupigwa bao 4, maana yake baraka na utukufu inaenda kwa Yanga Sports Club. Huo ndio ubora wa Yanga na timu nyingine.
Ndio.
Nabi leo kapigwa bao 4.
Nabi kocha wako wa zamani.
Kapigwa bao 4, sio bao 4 tu profesa.
Prof.
Kapigwa bao 4 na mpira mkubwa mno. Yaani sio umepigwa, umebondwa. Yaani kipindi cha kwanza umebondwa, kipindi cha pili kimebondwa. Nilikwambia wewe. Sio kama unakumbuka hizi interview. Kafanye interview kazirudie. Nilikwambia katika nchi hakuna striker aliyekuja mwenye kalba, mwenye uwezo wa kumzidi Prince Dube. Nikakwambia kwa takwimu alizocheza Prince Dube katika hizi ya Tanzania, amecheza mechi isiyopungua 58, kafunga goli 34, assist 19.
Ndio.
Leo kila mechi ya Yanga Dube anapasia. Kila mechi ya Yanga Dube anapasia. Leo umemwona Chama? Clatous Chama Play Store kaingia dakika 15 kagongesha mwamba. Yaani anapiga mwamba huku mashabiki wa Simba anazimia kuna vibanda umiza. Si unaelewa? Chama leo ameweka rekodi. Chama aliamua kutafuta timu ambayo itakuwa ni mabingwa.
Ndio.
Kaja Yanga, Yanga imechukua kikombe cha kwanza ndani ya msimu huu, kikombe kikubwa cha Toyota Cup. Umeelewa? Chama amevaa medali, amenyanyua makwapa akiwa na Yanga Sports Club.
Amenyua kwapa.
Angekuwa Simba hivyo vitu asingevifanya, ndio maana amekimbia. Lakini umeona uwanja wa Kaizer Chiefs Toyota leo, umeona uwanja uko full house. Hiyo ndio kazi ya Yanga. Yanga ikicheza kokote mashabiki wanaenda nyumbani, ugenini kama nyumba.
Nyumbani kwa nyumbani. Nyumbani.
Leo uwanja Toyota wamekanyagana, hakuna sehemu hata pa kupumua. Yaani mtu anamkanyaga mwenzake. Mashabiki wa Yanga wamejaza uwanja wa Toyota Cup. Ndio hiyo tumewaambia mashabiki wa Yanga kokote ambao mlipo, tarehe 4 kilele cha wiki wananchi, kuna watu mashabiki sehemu mbalimbali wanakata tiketi. Zikiisha hatutaki lawama. Tiketi sasa hivi zipo, kanunua tiketi mapema. Kesho unakuja kikosi na paredi tunafanya.
Ndio. Bwana mwalimu, umemwona Prince Mpumelelo mwana wa mfalme Dube na Clement Mzize. Unaambia Didier Drogba.
Che, katika mechi moja katengeneza hizi assist 2 goli 1. Au umeshasahau wewe?
Ndio.
Huyu anaitwa Clement Mzize Didier Do.
Yaani ujiulize kwa nini Gamondi anamwanza Clement Mzize alafu anaacha watu wengine. Kwa mashabiki wa Yanga kokote mjue ana energy. Unaelewa? Ana kasi. Anapiga pasi. Unanielewa? Anafunga. Leo mabeki wa Kaizer Chiefs ambaye amemaliza mechi ni Clement Mzize. Yaani kule pembeni beki ana muda wote kama Shabalala anasoma nyuma hivi. Hivi anasoma nyuma.
Anasoma jezi.
Ule Mzize ni mtu mwingine. Ni binadamu ambaye watu wengi sana, watu ambao hujui mpira washinda kumpa thamani. Katengeneza nafasi mbili kapiga goli moja.
Moja.
Alafu leo unasema Clement Mzize unaanganisha na wachezaji wako vidogo vidogo huko. Sasa wewe ni Clement, umemwona Stefan Aziz Ki, man of the match.
Bwana.
Kachukua milioni 33 zao kazikomba. Mchezaji bora milioni 33 na goli 2, yani kama mchezaji bora na mfungaji bora.
Watu wanasema hii Simba itakuwaje kwa tarehe 8 itakuwaje?
Na sisi tumewambia muogopi. Na sisi kitu kimoja Baraka.
Wanasema hawaogopi.
Ndio Baraka nikwambia Yanga ni makiskimu. Maki skimu.
Timu.
Yaani umepewa majibu haya hapa, gerezea sasa. Afu faulu. Yaani mechi za Yanga zinaonyeshwa wazi. Kocha umepewa, angalia sasa ili ujifunze. Nabi amekuja na mfumo tofauti. Mwaka jana kwa mtegemea nani? Stefano Aziz Ki katikati na Mudasiri haya. Sasa hivi nguvu yako upande wa kushoto. Kibabage pamoja na nani? Max Nzengeli. Gamondi hatari.
Ndio.
Anabadilika kama kinyonga, kila msimu anabadilika. Kwa makocha wenye level ndogo kama kina Fadu wa Simba watateseka sana. Unanielewa? Huyo ni master.
Simba wana Mukwala.
Ushawahi kumuona? Ndio nimekwambia kitu kimoja.
Wana Mutale.
Nimekwambia kitu kimoja. Mashabiki wa Simba timu zao wanacheza kule Simba daraja la 3, daraja la 4. Unanielewa?
Ndio.
Daraja la 3, daraja Yanga amecheza na Kaizer Chiefs.
La 4.
Kafunga goli ngapi? Goli 4. Kaizer Chiefs amecheza na Simba, Simba hapo bao. Kwa Kaizer Chiefs na Simba, maana Kaizer Chiefs ni bora kuliko Simba. Lakini Yanga alicheza na Simba. Yanga akampiga bao 5. Yaani Yanga hii haijabadilika, ndio hiyo amempiga Simba bao ngapi? Bao 5.
Bao 5.
Kapiga bao 5, kapiga bao 4. Nikuuliza wewe. Amefungwa bao 5, bao 4. Nani bora?
Wote sio bora.
No, hujajibu swali. Tunaangalia ulingano. Kuna mtu amefungwa bao 4 na afungwa bao 5. Ni nani ambao angalau afadhali ya mwenzake Baraka?
Wote inaonekana kama wote.
Hujajibu swali Baraka. Vitu viwili, kuna mtu amepigwa bao 4 na bao 5. Ni nani ambao tunasema ni dhaifu? Tunasema tu, sijataja timu hapa Baraka.
Usinigombanishe na watu. Wanakusikiliza hapa.
Watakuwa makoro.
Huyu mwandishi naye utobolo.
She, umeelewa sijui?
Maneno
Sikuweki maneno lakini nakwambia.
ndio.
Sanda FC wana shida msimu huu. Sanda FC wana shida. Kesho Baraka, waambie wa Tanzania kesho tuna parade inaanza pale International Airport. Sisi tukichukua ubingwa tutafanya parade.
Ndio.
Kwa wananchi wana Yanga kokote mlipo duniani. Tukutane uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Toyota ni kombe kubwa. Ni zaidi ya kombe la CAF barani Afrika. Yes. Yule ni mkubwa 2000 na ngapi? 2001. Kachukua kikombe ule, kombe la washindi barani Afrika. Au ushasahau?
Kaizer Chiefs.
Yes. Ana renki za CAF, yani katika wakubwa wa CAF Kaizer Chiefs yupo. Mwaka juzi 2021 kacheza finali na National, uongo kweli?
Ndio.
Simba tangu kumbwa kwao hawajacheza finali. Unaelewa? Kwa hiyo ni mkubwa kuliko Simba, tumempiga mkubwa. Na kila sababu ya kushangilia kesho tukifanya parade. Sio, unanielewa?
Ndio.
Na hilo parade tutafanya kwa ukubwa.
Ndio. Sawa. Ticha, bao 4 unajiuliza zile bao 4 zimeingiaje? Shem kwema.
Ukubwa. Ukubwa, ukubwa brother, sio bao 4 tumepigwa yule, kama wamepigwa wengi katika nchi hii. Wamepigwa bao 5, bao 7, Simba amepigwa bao 7, si ndio? Au nani JKT bao 5, wale wengine wamepigwa bao 4, si ndio? Wamepigwa watu wengi Baraka.
Watu hapo Katoro kwa wanajiuliza bao 4 zimeingia ingiaje kwa Kaizer Chiefs afu ugenini?
Si ndio kwamba tumeenda kulipa deni? Yaani sisi tulikuwa tuna mzigo ambao uko moyoni mwetu. Tulikuwa tuna mzigo kama nchi. Nchi iko imeshachafukwa kwa ajili ya Simba. Simba ameenda kula chacho mauwanja kwa imani za kishirikina na Orlando. Uongo kweli? Simba amepigwa bao 4. Sisi tumecheza na Kaizer Chiefs.
Tumempiga bao 4. Tumecheza na Mamelodi, tumepiga bao 1. Tumecheza na Marumo, tumepiga nyumbani ugenini. Baraka uogopi?
Sawa.
Haogopi, angalii.
Umemsikia Kisugu?
Anasemaje? Anasemaje cha wangu?
Anasema hivi, yani ubaya ubwela. Safari hii kama mnafanya ubaya, kama mkipitia mlango wa nyuma nao wanapita.
Kitu
Maana ya ubaya ubwela.
kimoja Baraka mdogo wangu.
Ndio. Sawa. Mwalimu unaama? Sawa.
Baraka, mpira ni science.
Mpira
Ni science. Football science, mpira unachezwa. Mwenzako anamleta mchezaji kama Clatous Chama ambao kwenu ndio alikuwa mchezaji tegemeo, anawaibia. Kama Azam leo unalia, Prince Dube, mchezaji tegemeo anachukuliwa. Unaelewa? Wewe unaokota takataka, unasema ubaya ubwe.
ubaya ubwela.
Si, umeelewa? Tunawaambia tukutane tarehe 8. Tukutane tarehe 8.
Wanasema mjinga wakati wa kwenda.
Watatujua. Si una nani?
Msimu huu anasema ubaya ubwela.
Hujajibu swali, una nani?
Mutale
Mutale amecheza mechi 4 hana assist hata moja. Kona hana.
wanamkwala.
Hujajibu swali, Mukwala hana shoot off target, on target, shoot off target katika mechi 4.
Elejefa.
Tunazungumza blaza, sikiliza. Tunazungumza mpira. Baraka, usitaki kuaminisha watu uongo. Tunazungumza mpira. Mpira ni science. Na mpira unaonekana una Dube anapiga nje ndani, mechi 2 kapiga goli 2, hujaona? Sio? Una Baleke anapiga Hasbach timu ya Ujerumani. Wewe unacheza na vitambi nomo unasema cheza na timu. Timu half time wanaenda kunywa bia unacheza timu. Ndio maana tukasema tumechukua mechi kubwa, tumeenda kufanana nao. Sisi tumecheza na timu ambazo zipo ligi kuu katika nchini kwake. Hiyo ambayo unasema wewe Kaizer Chiefs, nimekuambia wasifu wake. Bingwa mwaka 2001 wa ushindi, bingwa mwaka 2021 amecheza finali. Finali hiyo amecheza mpiga Simba bao 4. Kwa huyu ana hazi mkubwa. Tumecheza na Hasberg, kampiga Dortmund, kampiga Bayern Munich. Tumemfunga. Tumekutana na Nanua, tumekutana na Galas tumemfunga. Kwa sisi tumekutana na timu ambayo yenye ukubwa mkubwa zaidi kuliko wao. Kwa sisi tuna kikosi bora kuliko wao. Ndio maana tukasema sisi tunacheza hadharani, dunia ione ubora wetu. Wao wanakaa nyumbani, wanajificha chumbani kama ngoma unyago. Wanakaa ndani, hawaonekani kama wako jandoni. Mpira ni mchezo wa hadharani, kila mtu aone. Hii useme Simba ni bora, ni waje hadharani tuwaone. Kama wanajificha tu, wanacheza vitambi noma, wanajificha hawaonekani. Ndio Yanga Sports Club. Hili wajue ubovu wao, waanze tarehe 4. Tarehe 4 kukutana na APR. Si ndio? Sisi kama sisi, kwa sababu Wydad wametukimbia katika kilele cha wananchi tarehe 4. Wydad ametukimbia. Sisi tunamtaka bingwa wa CECAFA. Unanielewa? Bingwa wa CECAFA ni nani? Bingwa wa CECAFA
Bingwa wa CECAFA ni Red Arrows.
ndio tunamtaka sisi, kwa sababu wamekuwa bingwa, sisi kwa sababu hatupo Baraka. Si ndio? Hii tujue CECAFA nani ni bingwa sasa, nani timu bora. Sisi tunamtaka huyu. Simba amemtafuta mshindi wa pili, ndo wazi yake.
APR.
Yani kakataa kucheza na bingwa, kamtafuta mshindi wa pili. Hiyo ndo Simba.
Mwana fainali wa CECAFA.
Ni mshindi wa pili brother.
Anacheza na Azam mechi ya kwanza ya raundi ya kwanza ya nini? Mechi ya Champions League. APR na Azam.
Azam, si ndio? Alafu Simba acheza naye pia ambao ni mshindi wa pili, hata kucheza na bingwa. Sisi tunataka bingwa. Wydad wamechomoa nasikia. Tunamtaka bingwa wa CECAFA tumpime. Sisi TBS Baraka tumekubaliana. TBS maana yake bidhaa zote hizi zipelekwe sokoni ni lazima wawekwe chapa TBS ni bora, si ndio? Kwa sisi ni TBS wa mpira. Hiyo onekane Red Arrows ni bora. Hajakutana na Yanga, kutana na Yanga ni kama Kaizer Chiefs ametoka Uturuki. Amecheza mechi 6 yule. Hajafungwa tai. Leo pale kapigwa Nabi na kipala chake kaondoka. Mashabiki tu.
Sasa tumalize na jezi.
Baada ya chuma cha 4 tunaona.
Jezi umezionaje?
She, sinaenda kuna sherehe pale. Watu wanasema hapa kuna basi, kuna ukumbi hapo kuingia na jezi ya Yanga ni bure. Lakini unanielewa? Sherehe zote polisi Yanga, una mapolisi yako pale mlangoni.
Ukumbi wenyewe unaitwa Polisi Yanga. Ukumbi unaitwa Polisi Yanga.
Mapolisi.
Unafikiria hapa kuna nini? Alafu jezi zimezinduliwa jana.
She, sasa ile jezi heshima yake ni moja. Haina haja passport, haina haja visa. Vaa jezi yako, unaenda International Airport, panda ndege, panda mwe, ondoka. Atakuuliza mwambie mwalimu Yanga ameniambia mimi ni mwananchi.
Visa na passport.
Narudia tena. Jezi ile ina isibati. Yaani unahitaji kutembea na visa na passport. Kile pale ni mwananchi unatambulika ni Yanga Afrika, una nyota 3, nenda.
Ndio.
Hawakukagui. Jezi blaza imezinduliwa na Diamond Platnumz. Si ndio?
Msanii gani ambaye mkubwa zaidi ya Diamond katika nchi? Katoa nyimbo tu Mario juzi.
Kule kaizindua ni Woya.
Haujajibu swali. Mama Boko.
Mwalimu zima.
Haujajibu swali mwanangu. She, nimekwambia. Kule sio Alikiba wameenda kuzindua na nani?
Ndio.
Na Twiga wameenda kuzindua pamoja na Ngedere. Yaani jezi za watu unaenda kuzindua na nyani. Wavae nyani. Tumesema si msanii mkubwa. Si ametoa nyimbo? Mario ametoa nyimbo? Diamond ametoa nyimbo? Nyimbo ambayo iko katika trending namba 1 ni nyimbo gani?
Mwalimu.
Haujajibu swali. Baraka wewe unaendeka
Koma ça va?
ameimba nani? Sisi tumechukua msanii mkubwa. Kwa maana yake Alikiba na kila sababu kuja kujifunza kwa Diamond. Tumechukua msanii mkubwa na jambo kuu kwa masala.
Kubwa. Eba mwalimu umetisha.
Shukrani mwanangu.
Next time tutakutana, au sio?
Asante sana. Haina shida.
Poa.